HARMONIZE ameweza kutangaza ujio wa ngoma nyingine mpya ambapo ni baada ya posti yake alivyoweza kutupostia katika Instagram page yake na akaambatanisha posti tatu, ambako ya kwanza ilikuwa ni listi ya chati za juu kabisa za mdundo top 10 Tanzania. Alafu baada ya hiyo hapo akaweza kudondosha top 20 ambayo ilifanywa na Mami Baby Clouds FM ya Juni Jumapili, tunazungumzia tarehe 13. Lakini pia ya EFM ambayo inafanywa na Dozen ambako ni E20 pia akaonyesha sasa ni kwa namna gani ambavyo ngoma zake zimefanya vizuri. Ya Bidazo ilikuwa ni top 20, namba 1 ilikuwa ni Attitude ambayo ni ngoma ya HARMONIZE pamoja na Awilo Longomba pamoja na H Baba. Lakini tukienda kwenye top 20 za Mami Baby utakutana na Attitude ni namba 1 na Nobody Angela pia ni namba 2, lakini pia utakutana na ngoma nyingine nyingi ambazo zinafanya vizuri, lakini akaonyesha jinsi gani ambavyo Attitude inazidi kufanya vizuri. Tukija kwenye mdundo top 10 ya TZ utakutana pia na Attitude tena ikiwa ni namba 1. Sasa akaja akaambatanisha na caption inayouliza "Are you ready for the next one?" Akaweka kimoji cha kwamba hairuhusiwi hiyo itakayokuja hiyo ngoma mpya kuangaliwa na watoto wenye umri chini ya miaka 18 ama watu wenye umri chini ya miaka 18. Sasa hapa tunaona kabisa ya kwamba HARMONIZE ametutangazia balaa jipya mjini. Tunafahamu Attitude ni ngoma ambayo imejitahidi, by the way imefanya vizuri na HARMONIZE anazidi kujitahidi zaidi. Sasa Attitude yenyewe ilikuwa ina viewers milioni 11 na HARMONIZE pia aliambatanisha pia hiyo posti akaweka na caption tena "Are you ready for the next one?" Akaambatanisha na hiyo posti inayoonyesha kwamba Attitude imefikisha viewers milioni 11. Location zake bado zipo muhumu tu Dizim Tanzania kibongobongo, lakini pia tunafahamu kabisa ya kwamba HARMONIZE huwa akizungumza jambo basi huwa anahakikisha kabisa kwamba analitia maanani. Imekuwa ni tofauti na nyuma. Kipindi cha nyuma HARMONIZE alikuwa anatoa kwamba anaweza akasema ana release ngoma, lakini at the end of the day akapitisha siku au akapunguza siku. Lakini kuanzia mwaka umeanza tumeona anajitahidi sana na kila akisema basi anafanya. Na kama tulivyosikia kutoka kwa Country Wizzy ya kwamba kila kitu ambacho kinafanywa sasa hivi kupitia nyimbo iko chini ya Waina Group, ambako huo wao wanatoa kazi, lakini Waina Group wanaweka limitation ya muda ama siku, alafu ikifika ile siku ambayo wao wanakuwa wameweka limitation, basi wanaachia ile ngoma, alafu inakuwa tayari imekuwa published. Sasa kiukweli HARMONIZE ametuambia tu ya kwamba anakuja na balaa jipya lingine. Hajatutajia siku wala saa wala ni lini mwezi huu ama vipi, lakini sisi tunavyojua ni kwamba HARMONIZE ametangazia balaa jipya mjini. Binafsi ukiuliza ni ngoma gani kali zaidi kutoka kwa HARMONIZE kupitia watu wa chini chini, wale watu ambao wako karibu na HARMONIZE, wanadai kwamba ngoma ambayo HARMONIZE anatarajia kuileta baada ya Attitude, ambayo hiyo ndo ameuliza "Are you ready for the next one?" Sisi tunasema we ready, tunataka tuone ni kitu gani ametuandalia. Na kama tuliweza kumsikiliza Diamond Platnumz mwenyewe akaweza kuzungumza ya kwamba kwa sasa hivi ana haraka ya kutoa nyimbo, lakini pia kwa HARMONIZE hatuwezi kumlinganisha by the way na Diamond Platnumz kwa sababu bado ni mchanga kwenye industry, lakini yeye anakuja na ngoma nyingine na watu ambao ni wa karibu kabisa, tukianzia na meneja yake Mjerumani anadai kwamba it will be a disaster kwa hiyo ngoma ambayo HARMONIZE anataka kuiachia, lakini pia na wengine wa karibu ambao tunaweza tukasema ni machawa wale Pro Max kwa upande wa Konde Gang, nao pia wanazungumza hivyo hivyo. Nikueleze tu kwamba mambo yanazidi kuwa hot. HARMONIZE anazidi kutusumbua kupitia sanaa, anazidi kufanya vizuri, lakini pia tusahau ombi lake kwa serikali ya awamu ya sita kwamba anatamani Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze basi kumpa the legend King Awilo Longomba apate uraia wa kibongobongo kwa sababu alifanya balaa kwenye Attitude Remix ambako sisi tunasema ni kazi iendelee. E bana, tumeona mambo mengi this week. Imekuwa ni wiki ya mahamsha hamsha, imekuwa ni wiki ambayo haijatulia sana kwa upande wa wasanii, wamekuwa wanaamsha amsha nyingi, mambo yamekuwa mengi, mara tuvushe, mara kazi iendelee, ambao ni Attitude Remix, mara mipande imeshuka imeteremka, lakini bado tunasubiri mengine mengi ambayo yataweza kuhappen kupitia kwa HARMONIZE, lakini pia na wasanii wengine. Kazi yangu mimi ni kukupa update, na wewe kazi yako ni kusubscribe, kutana notification, kugonga like zako na comments zako. Bye bye.